الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وامواتنا واموات المسلمين اجمعين، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد يكم شكور الله جل في علاه na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ambayo tutaizungumza baina ya muda huu, baina ya maghrib na isha. Na salatul isha ni saa ngapi hapa? Saa 2 kamili. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi ambayo ni sahihi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari, lakini pia ameipokea al-Imamu Muslim, na leo tutaishi na riwaya ya al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 4481, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na Abu Hurairah huwa sahabiyun jalilun min sahabati nabiyina Muhammad, ni sahaba mtukufu mtakatifu miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hafidha lihadhihi al-umma akthara min 5000 ahadith akhadhaha min fami rasulillah. Abu Huraira ni katika masahaba wanaoongoza kupokea hadithi kutoka katika kinywa kitukufu cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulamau alislamu wanatuambia zaidi ya hadithi 5000 Abu Huraira amezipokea na amezihifadhi. Kabla ya kusilimu kwake, fi wakti aljahiliya kana yusamma, katika zama za ujahiliya na kabla ya kusilimu kwake Alikuwa akiitwa Abdu Shams. Kwa Kiswahili chepesi maana yake mja wa jua. Aliposilimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemchagulia jina. Wanawachuoni wa Kiislam akiwemo na Ibnu Abdil Barr wameikhtilafiana juu ya kauli 40 kuhusiana na jina lake sahihi. Jina lake baada ya kusilimu kwake alikuwa akiitwa nani? Kauli ambayo ni mashuhuri na inakaribiana na haki ni ile kauli iliyosema jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi At-Tamimi Al-Yamani. Asli yake ni Myaman aliyehama kutoka Yaman na kwenda kuishi Makka. Hadithi yetu ya leo ni hadithi aliyoipokea sahaba huyu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ardah, ambapo automatically anwani ya darasa yetu inasema mambo matatu anayoturidhia Allah na mambo matatu ambayo Allah anayachukia kwetu. Matatu Allah anayaridhia kwetu na matatu Allah anayachukia, hayaridhii kwetu. Yaqulu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha, hakika ya Allah, yarda lakum thalathan, huridhia kwenu mambo matatu, huridhia nyinyi mkifanya mambo matatu. Wa yakrahu lakum thalatha, na huchukia Allah kwenu nyinyi pindi mnapofanya mambo matatu. Thalatha bi thalatha, ni matatu kwa matatu. Mambo matatu Allah anayaridhia kwenu na mambo matatu Allah anayachukia kwenu. Nini maana yake? Maana yake mkifanya mambo matatu Allah huridhia kwenu nyinyi, na mkifanya mambo matatu Allah huchukia. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayarda lakum, Allah anaridhia kwenu, Allah anaridhia kwenu matatu. La kwanza sasa, fayarda lakum an ta'buduhu, Allah anaridhia kwenu nyinyi mumwabudie. Walidhalika sote tumeumbwa, khuliqna min ajli alibada. Qala ta'ala, Allah anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi. Fi lqurani lkarim iddatu nidaat, ndani ya Qur'ani tukufu kuna miito mbalimbali. Allah amenadi nidaat mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Allah amewaita watu mbalimbali, amewaita walioamini kwa Kwa kusema Allah amewaita walioamini, kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wakasema baadhi ya maulama, Allah amewaita waumini mara 90 ndani ya Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu amesema mara 90. Allah amewaita pia hata waliokufuru katika suratu Tahrim kasemaje? Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, enyi mliokufuru. Kamuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema ya ayyuha an-nabiyyu, na akamuita tena ya ayyuha rasulu mara mbili, akawaita tena wake zake Mtume ya nisaa an-nabiyyi, alafu akawaita na watu ya ayyuha nnas. Wito wa kwanza wa Allah, awwalu nidaa min nidaati rrahman, nidaa ya kwanza ya Allah, wito wa kwanza wa Allah. Quran sura yake ya kwanza ni ipi? Sura gani? Ha? Yani mashafu ukifungua sura ya kwanza kwa mpangilio, sura gani ya kwanza? Nini? Suratul Fatiha. Ukimaliza Al-Fatiha, Al-Baqara. Al-Baqara ukija tu mwanzoni mwanzoni kwenye aya nambari 19 20, awwalu nidaa, wito wa kwanza wa Allah. Allah anaita, anasemaje? Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnas ni wito wa kwanza katika Quran, nidaa ya kwanza ndani ya Quran. Awwalu nidain jaa fil Quran hadhihi alaya, ni hii aya. Allah alipotaka kuita wito wa kwanza kawaita nani? Watu, na hakuwaita Waislamu tu. Kwa nini? Lianna alibada takhussu aljami', kwa sababu ibada yawahusu watu wote. Ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudini Mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na akaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, mkifanya hivyo huenda mkawa wacha Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Allah anakiridhia kwetu sisi kufanya nini? Kumwabudia Allah jalla fi'ula. Walidhalik alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye punda, tena punda wa kike, alikuwa na nani? Sahaba gani alikuwa naye? Muadh ibn Jabal. Wakiwa katika punda wawili, Mtume anamwambia Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wama haqqu al-ibadi ala Allah? Muadh, wajua Haki za Allah juu ya waja, haki ambazo ni wajib, waja wanatakiwa waitekeleze haki ya Allah, lakini pia wajua haki za waja juu ya Allah. Hapa kuna haki ngapi Mtume kaongelea? Haki ngapi? Ni haki ya nani? Tuchangamke kidogo basi. Ya Mola kwa waja wake, alafu haki ya waja kwa Mola wao, sawa eh? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu a'lam. Mtume akamwambia haqqullahi ala al-ibad, haki za Allah juu ya waja wake, an ya'buduhu, wamwabudie peke yake, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Waja wakishashikamana na ibada wakamwabudia Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote, hapo ndipo Allah naye atatimiza haki za waja wake. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki za waja mimi na wewe juu ya Allah, alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, na haki za waja kwa Allah ni kwamba Allah asimuadhibu katu yoyote ambaye hajawahi kumshirikisha na kitu chochote. Subhanallah. Kwa hivyo katika mambo matatu ambayo Allah anayaridhia kwetu, jambo la kwanza, fayarda lakum an ta'budu, Allah anachoridhia kwenu mumwabudie peke yake, ibada salima sahiha wa khalisa. Wama umiru alla wama umiru illa liya'budu Allah, wama umiru illa liya'budu Allah, wala hawakuamrishwa illa wamwabudie Allah peke yake, mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Haq, jambo la pili anacholiridhia Allah, wayarda lakum an ta'budu, Allah anawaridhia mumwabudie yeye peke yake. Lakini jambo la pili, wala tushriku bihi shay'a, Allah anachowataka msimshirikishe na kitu chochote. Ashirku huwa awwalu dhanbin wa akbaru dhanbin wa a'zamu dhanb. Shirki, ndugu zangu, ndio dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Walidhalika 25 rusul, mitume 25 wameletwa kuipiga vita shirki. Fahali shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Je, shirki imetoweka, imeisha kabisa au bado iko kwa ummatu Muhammad? Jawabu nini? Bado iko eh? Ushahidi anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, qiyama haitosimama, hatta talhaqa qabailun min ummati bil mushrikin wa hatta tu'bada al-awthan. Qiyama haitosimama mpaka kundi watu katika umma wangu nao wawe washirikina, wafanye shirki kama washirikina wa awali, na mpaka masanamu yaabudiwe.
Kuna Muislamu leo anaabudia sanamu? Kwa hiyo hadithi ya Mtume si ya kweli? Maneno ya Mtume yanakuwa ya kweli au sio kweli? Ya kweli 100%. Hasha wa kal an yakdhiba Muhammad, haiwezekani hata siku moja Muhammad ibn Abdullah kusema uongo. Tayib, nani kashai kumuona mtu akiipigia sanamu goti? Muislamu anaabudia sanamu, shai kumuona? Hujawahi kumuona eh? Tayib, kwa nini Mtume hakusema wa hatta tu'bada al-asnam, na mpaka waabudie? Hakutumia sigha ya asnam, katumia sigha ya authan. Authan ni mtu kwenda kwenye kaburi la maiti na kumwambia tumekuja, hali mbaya, tusikilize. Tunaelewana? Wako watu wanaofanya hivyo, hawapo? Wapo eh? Mpaka leo. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawatosikia dua zenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata ikitokea wakasikia hawana uwezo wa kuwajibu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakana shirki zenu mlizokuwa mkiwafanyia hao maiti. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Allah anatutaka tumwabudie kisha tusimshirikishe na kitu chochote. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma huwa a'zamu dhanbin inda Allah, ni dhambi gani nzito nambari moja mbele ya Allah? Akasema an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumfanyia Allah mwenza, mshirika, mfano, ili hali amekuumba yeye mwenyewe peke yake. Akaambiwa thumma ai, dhambi ya pili kwa ukubwa ni nini? Akasema an taktula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ni kumuua mtoto wako mdogo kwa kuhofia maisha. Hamjawahi kusikia watu wakiharibu mimba au anajifungua mtoto anamtupa pahala, anahofia nini huyo? Wengi wanahofia maisha. Dhambi ya pili kwa ukubwa. Dhambi ya tatu kwa ukubwa, wa antuzania hilyata jarik, kuzini na mwanamke wa jirani yako. Kwa hiyo dhambi nambari moja kwa ukubwa, ndugu zangu, ni dhambi gani? Ni shirki. Ndani ya Suratu Nisa Allah amesema mara mbili, hamsameh yoyote atakayekufa na dhambi ya shirki na hakutubia. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasameh kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husameh madhambi mengine yasiyokuwa shirki kwa yule amtakaye. Aya ya kwanza imekuja hivi, waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, atakayemshirikisha Allah amechuma madhambi mazito. Aya ya pili zimefanana zote, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hasameh mtu kumshirikisha.
Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husameh madhambi mengine yasiyokuwa shirki, lakini kwa yule amtakaye. Waman yushrik billahi faqad dhalla dalalan mubina. Subhanallah, atakayemshirikisha Allah amepotea upotovu wa wazi kabisa. Allah atamuita mwanadamu siku ya Kiyama, atatutangazia tangazo moja: ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, lau ataitani biqurabil ardi khataya, leo ukinijia ardhi nzima umeijaza kwa makosa. Yani mtu ukija ardhi yote umejaza makosa, utapona we? Tutumie akili ya kawaida. Umekuja akhera, ardhi yote umejaza madhambi, sikuna wasiwasi kwamba hali yako itakuwa mbaya, sio? Thumma laqitani lam tushrik bi shay'a, kisha ukaja kukutana na mimi ili hali madhambi yako umejaza ardhi nzima, lakini katika madhambi yako yote ambayo yamejaa katika ardhi nzima hamna dhambi ya shirki. La ataituka biqurabiha maghfirah, Allah anasema nami nitakujia na msamaha mkubwa sawa na ukubwa wa ardhi. Subhanallah, mala'ta al-ardha kullaha dhunuban wa khataya, ardhi nzima umejaza madhambi na makosa, alafu Allah anakuja na msamaha mkubwa kama ile ardhi uliyoijaza kwa madhambi na makosa, kisha anakusamehe makosa yako. Kwa nini? Katika makosa yako yote kuna dhambi moja ulikuwa hufanyi. Dhambi gani? Kwa hiyo uwezekano wa mtu akawa ana madhambi mengi alafu akhera Allah akamsameh akamuingiza janna kwa sababu katika makosa yake hakuna shirki, uwezekano wa kusamehewa ni mkubwa sana. Na hii ni hadithul qudsi, hadithi iliyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja ndugu zangu? Atakayekufa na shirki makazi yake ni moto wa Jahannam. Katika Suratul Bayyina Allah kasema nini? Walmushrikina fi nari jahannam, walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada, na washirikina wataingia katika moto wa Jahannam na watakaa ndani yake milele. Katika Suratul Maida Allah anasema ni haram mshirikina kuingia janna. Nimesema nini? Allah akasema katika Suratul Maida, Allah akasema mshirikina ni haram kuingia peponi. Ushahidi, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Innahu man yushrik billah, hakika yake mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo Allah amemharamishia kuingia janna. Kama amemharamishia kwenda janna, atakwenda wapi? Motoni, waliyadhu billah. Allah akasema waman Wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar, na makazi yake ni motoni, na madhalim watu wa shirki hawana mtu wa kunusuru siku hiyo. Walidhalika, faida kushika tauhid ukajiepusha na shirki. Msikize Allah anasemaje katika suratul An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuvisha imani zao na dhulma. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani siku ya Kiyama. Na ukishapata amani wewe ni mtu wa peponi. Wa hum muhtadun, na duniani watapata hidaya ya Allah. Aya hii iliposhuka masahaba wote wamechanganyikiwa, wakafunga safari mguu mosi mguu pili mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakasema ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsah, ewe Mtume wa Allah, imeshuka aya inatupelekea tukaribie kukata tamaa kwamba walioamini kisha hawakuchanganya imani zao na dhulma, hawakuvisha imani zao na dhulma, hao ndio watakaopata amani akhera na watapata hidaya duniani. Nani katika sisi hajawahi kudhulumu nafsi yake? Ya Rasulullah, tutasalimika kweli akhera? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, sivyo mnavyodhania, hii sio dhulma ile ya kawaida mnayoijua. Dhulma ya hapa imekusudiwa nini? Shirki. Kisha Mtume akawapa ushahidi katika suratu Luqman. Luqman al-Hakim ametoa wasia takriban 9 kwa mtoto wake. Luqman alikuwa ni mtu mwema na hakuwa mtume wala nabii. Wasia zake alizokuwa akimpa mtoto wake zimeweza kuandikwa ndani ya Qur'ani tukufu. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Wasia wa kwanza Luqman anampa mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe nani? Allah. Kwa nini? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma nzito sana. Ni wazazi wangapi wanatoa wasia kwa watoto wao washike tauhid, wajiepushe na shirki? Angalia Yaqub alayhi salam wakati yumo katika sakaratul maut, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika min qabl Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu Muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, au mlikuwa mmeshuhudia, mlikuwepo Nabii Yaqub alipokuwa katika sakaratul maut, aliwaita watoto wake, anajua anakufa. Billahi alaikum, leo baadhi yetu tukihisi tunakufa tunawaita watoto, tunawaambia nini? Mirathi, eh? Madeni. Nyingine, halla halla kitu fulani, halla halla kitu fulani, si ndio? Msigombane, sijui msifanye nini, maneno mazuri sawa. Lakini wangapi wanakumbuka, wanangu msiache ibada, wanangu muniahidi mbele ya Allah msifanye shirki. Nabii Yaqub alayhi salam anawaita watoto wake, anawaambia ma ta'buduna min ba'di, mtaabudia nini baada yangu? Watoto wameshawatengeneza katika tauhid, wakasema qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Tutaabudia, tutaendelea kuabudia Mungu uliokuwa unamwabudia wewe, Mola uliokuwa unamwabudia wewe, na walikuwa wakiabudia wazee wako. Watoto Yaqub alayhi salam alikuwa mtoto wa nani? Wazee wake walikuwa nani? Ishaq. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, sio tutaabudia Mungu wako na Mungu ambaye wazee wako walikuwa wakimwabudia Ibrahim. Mwisho akasema nini? Ilahan wahidan, Mola aliye mmoja, wa nahnu lahu wa nahnu lahu wa nahnu lahu muslimun. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Washirikina hawana mafanikio duniani hadi akhera. Katika Suratul Hajj Allah anasema hivi: hunafaa lillahi ghayra mushrikina bih, mnatakiwa muwe wenye kumtakasia Allah dini yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Waman yushrik billah waman yushrik billahi fakannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rih fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Waman yushrik billah, atakayemshirikisha Allah, fakaannama kharra minas samaa, huyo ni sawa na aliyeporomoka kutoka mbinguni, kutoka juu. Sawa na uwe kwenye ndege alafu mtu akurushe, utakuwa salama? Fatakhtafuhu at-tayru, anayemshirikisha Allah sawa na yule aliyeporomoka kutoka juu, ndege wakubwa wakampora. Au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, au upepo utamtupilia mbali kabisa na kumchana chana. Huyo ndo mtu ambaye sawa na yule anayemshirikisha Allah jalla fi ula. Mifano michache ya shirki. Nani anaweza kunipa mifano michache ya shirki iliyoenea? Mpira wa miguu. Nisaidie shirki yake.
Mpira ya miguu Sheikh anasema ina shirki. Tusaidie.
Yaani mtu anapenda kupita kiasi,
Anapenda kupita kiasi,
anapenda mchezaji kupita kiasi,
kupenda mpira kupita kiasi. Timu yako ikifungwa haulali, hauli, ma stress, madhiki, matafash, huongei na mtu, sio
na hata swala.
hata swala uswali. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, miongoni mwa watu wako wanaojifanyia miungu kinyume cha Allah. Kwa kitu gani? Wanawapenda mapenzi sawa na ya Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wanampenda zaidi Allah kuliko kila kitu. Mipira yetu sisi Afrika ni uchawi kwenda mbele. Uongo? Uongo? Kwa hiyo Afrika hatutegemei miguu yetu na uhodari wetu, tunamwagia na pia mambo yetu, sio? Na ndio maana timu zote wana watu wanaita benchi la ufundi. Mshakusikia hiyo benchi? Benchi la ufundi. Mshakusikia? Yaani kuna watu kazi yao ni benchi la ufundi, si kocha, hana fani yote ya mpira, yeye fani yake ni uchawi, kutafuta waganga nini timu ishinde. Na kuna Waislamu wako tayari kufanya shirki ili timu yake ishinde. Shirki nyingine,
Kuabudu makaburi.
kuabudu makaburi. Kuna mtu anaabudia makaburi
Hapa kwetu wako wengi hapa
Kabisa?
wengi sana,
Anafanyaje?
hata leo pia saizi pia inaendelea,
Wanafanyaje sasa? Wanaabudu vipi?
wanaabudu kupitia kwa maiti,
Wanamwomba.
wanaomba kupitia kwa maiti. Naam,
Mtu yoyote anayemuomba kinyume cha Allah, huyo si Muislamu. Ushahidi, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yoyote atakayemuomba pamoja na Allah Mungu mwingine, la burhana lahu bih, hatopata hoja siku ya kiyama juu ya hilo. Fa innama hisabuhu inda rabbih, hakika si vinginevyo mahisabu yake, hisabu yake ipo kwa Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika hawatofaulu makafiri siku hiyo. Kafiri hapa nani? Kafiri hapa nani? Au hamjaelewa bado? Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, atakayemuomba pamoja na Allah Mungu mwingine hatokuwa na burhan wala hoja wala utetezi siku ya Kiyama. Fa innama hisabuhu inda rabbih, inda rabbih, hakika si vinginevyo mahisabu yake yako kwa Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika si vinginevyo waliokufuru hawatofaulu siku ya Kiyama. Waliokufuru hapa nani? Ni wale wanaoomba pamoja na Allah Mungu mwingine, hawamuombi Allah peke yake. Mnanielewa eh? Shirki nyingine, kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah. Mshasikia watu wakiapa eh? Wanaapa vipi?
Kwa mtume hapa kwa mtume.
Mtume vile Nyingine na hapa vipi? Mtu anakula chakula kwa kusema na hapa na hichi tonge hili la halali nakula, yani tonge lake la wali anapia. Mwingine anakuambia waras iyali, na hapa kwa vichwa vya watoto wangu. Viapo vyote ni viapo vya kishirikina. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia kwetu katika yale mambo matatu, la kwanza tumwabudie Allah peke yake. La pili, tusimshirikishe Allah na kitu chochote. Jambo la tatu, wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, Allah anawaridhia mshikamane nyote na kamba yake. Riwaya nyingine isiyokuwa ya al-Imamu Muslim inasema wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mushikamane na kamba ya Allah na dini ya Allah na kitabu cha Allah nyote, wala msifarakiane. Waislamu tumeamrishwa kushikamana, tumekatazwa kufarakiana. Je, tumekatazwa kuikhtilafiana? Kuna tofauti baina ya ikhtilaf na furqa. Sawa? Ikhtilaf maana yake nini?
Rai tofauti.
Kutofautiana katika rai, katika ufahamu, katika uelewa, katika mtazamo. Sawa? Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum, na wala hawatoacha kutofautiana na kuikhtilafiana isipokuwa wale ambao amewarahamu Mola wako na kwa hilo amewaumba. Baadhi ya wafasiri wanasema amewaumba ili watofautiane, kutofautiana katika uelewa na katika ilmu. As-sahaba walitofautiana, hawajatofautiana? Hal ikhtalafa as-sahaba am lam yakhtalif? Ikhtalafu. Kisa cha kuswali salatu al-asri Bani Quraidha, Mtume alituma kikundi cha masahaba waelekee katika vijiji vya watu wa Banu Quraidha, akawaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asisali mmoja wenu salatu al-asri ahakikishe mpaka afike katika kijiji cha watu wa Banu Quraidha. Salatu al-asri imewafikia wakiwa njiani, wakagawanyika makundi mangapi? Makundi mangapi? Mawili. Kundi moja likasema kusudio la Mtume ni kutuhimiza tuwai kwenda, na hajakusudia tucheleweshe salatu al-asri. Na Mtume kaulizwa amali gani bora, akasema salatu fi waqtiha, kuswali sala katika wakati wake, sisi tutaswali. Kundi la pili likasema hapana, Mtume anajua masafa baina ya kwake na Bani Quraidha, na alikuwa anajua kwamba kwa vyovyote al-asri itatukuta njiani, hatutoswali salatu al-asri mpaka tufike kwa watu wa Banu Quraidha, hata kama magharibi imeshaingia. Kundi likaswali, kundi lingine likaja kuswali baada ya kufika kule. Walipomaliza kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakarudi nyumbani, wakamhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakumkemea hata mmoja, hakuiponda hata kikundi kimoja, wala hakusema nyinyi mmekosea au nyinyi hivi, bali wote amewaombea kwa jitihada zao. Lakini pale walipotofautiana walitukanana.
Hawakutukanana. Ikhtilaf iko hata baina ya mtu na mke wake. Kweli si kweli? Nikuulizeni hata wewe mwenye wake hapa, nikuwe na mke wako, kila kitu mnaendana sawa sawa kwa fikra. Mambo ya nyumbani tu mtatofautiana. Atakwambia hizi sofa, hizi viti, sitting room ikae hapo. Wewe unasema hapana, ikikaa hapa inapendeza. Unataka kupiga rangi nyumba, akwambia mimi sitaki rangi hii, mimi nataka rangi hii. Na mara nyingi wakishasema wao, Wizara ya Dakhilia imepita rangi, nyumba ni yake, sio? Si ndivyo jamani? Kwa hivyo tumekatazwa kufarakiana. Jambo la tatu, wa an ta'tasimu bihablillahi jamia. Allah anawataka mushikamane nyote na kamba yake na wala msifarakiane. Swali linakuja, tushikamane na mashia? Jawabu, kwani hadithi imesemaje? Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an. Na aya imesemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullah ni nini? Moja ya tafsiri ya maulama, hablullah ni nini? Ni kitabu cha Allah, Quran, sio? Sisi na wao tunakubaliana kwa juu ya Qur'ani hii, tunakubaliana. Wanasema wazi kabisa kwamba Qur'ani hii ina mapungufu. Ukienda katika tafsiri ya Al-Qummi, Ibrahim Al-Qummi ana kitabu amekitunga, kurasa za mwanzoni tu anasema Qur'ani hii ina mapungufu, imechakachuliwa. Na Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Vipi sasa sisi na nyinyi tuungane, tushikamane, tukamatane vipi wakati kwenye Qur'ani tu tunaanza kuachana njia panda? Si tunasema imekamilika, haijachakachuliwa, haina mapungufu, imelindwa na Allah tangia enzi, ataendelea kuilinda ila yaumil qiyama. Nyinyi mnasema hapana, kuna aya nyingi tu ndani zimetolewa. Kuna umoja hapa? Hakuna umoja. Huu nimekupeni mfano mdogo tu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka, anawaridhia na anaridhia kwenu pindi mtakapofanya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, mumwabudie yeye peke yake. Jambo la pili, msimshirikishe na kitu chochote. Jambo la tatu, mshikamane nyinyi kwa nyinyi na wala msifarakiane. Sawa? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayakrahu lakum, na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kwenu nyinyi qila wa qala. Nini maana qila wa qala? Maneno maneno, kathratil kulman. Qila wa qala, umesikia, kasema, pamesemwa, inasemekana. Na leo umma wa Kiislamu ulimi utatupeleka motoni. Qila wa qala zimekuwa nyingi sana, bali ghiba na namima imekuwa nyingi leo, kusengenyana sisi kwa sisi na kuchukua maneno hapa na kupeleka kule. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna mal ghiba, mnajua maana ya ghiba, kusengenya? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake peke yao ndio wenye kujua. Akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, Ghiba ni kumtaja ndugu yako kwa kitu anachokichukia. Mara nyingi tukisemana, tunasemana usoni au nyuma ya mgongo? Nyuma ya mgongo, eh? Billah alaikum, wanaopenda kusema watu nyuma ya mgongo, wanaume wanawake? Eh? Tabia hii nature long time, tabia ya nani? Sasa imekuwa tabia ya nani? Na mwanaume. Yaani anaweza akawa huyu yuko pahala anakusagia, anakuponda, iko hivi, iko hivi, iko kadha, afu ghafla umetokea amebadilika, sio yeye. Ahlan habib, la ilaha illa Allah. Sasa Mtume anawaambia masahaba, ghiba, kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa kitu asichokipenda, kwa kitu anachokichukia. Masahaba akasema, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, waonaje, wasemaje ikiwa namzungumzia ndugu yangu hayupo, tuko jobless, lakini vitu ninavyozungumzia anavyo 100%, sijaongeza chumvi wala sijapunguza chumvi, sijamzulia uongo, sijamsingizia, ndivyo alivyo, nitakuwa nimemsengenya? Akasema, in kana fi akhika ma taqul faqad ightabta, ikiwa kweli unayoyasema ndugu yako anayo, ndio tabia zake, hakika bila ya shaka umemsengenya. Na ukisengenya, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa, bila shaka hilo nalichukia, basi chukieni kusengenya watu. Bali Qur'an imesema wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo Mtume anawaambia, ikiwa wamzungumzia mtu hayupo, unataja sifa zake mbaya, tabia zake mbaya, umeshindwa kumsitiri, basi wewe umemsengenya. Unajua ulama umma wanasemaje? Dhambi ya kusengenya Allah hawezi kuisamehe mpaka akusamehe yule uliyemsengenya. Bali baadhi ya ulama salaf walikuwa wanasema kati ya ghiba na zinaa, wanasema ghiba ni kubwa. Wakaulizwa kivipi? Wakasema dhambi ya zinaa, mtu akizini direct kamkosea Allah. Dhambi ya kusengenya hakumkosea Allah direct, bali kamkosea Allah kupitia mja wake. Sasa Allah, ukifanya zinaa ukaomba msamaha, ukajutia, ukaomba taubatan nasuha, ukamwahidi hautorudia, Allah anakusamehe. Lakini umemsengenya mtu, ukasema yule kadha, yule kadha, yule kadha, tabia hizo hana au anazo, kama Mtume alivyosema, hata kama anazo, muda wa kuwa umemzungumzia hayupo na asingefurahia kusikia umemzungumzia kwa tabia hizo, hiyo ni ghiba. Ili akusameh Allah, nenda ukamwambie ndugu yangu nisameh, nimekusengenya. Unaweza? Uwezi? Wezi. Kwa hivyo unakomaa sasa, au sio? Kukomaa mnajua? Yaani kwamba naendelea mimi siendi kumwomba msamaha, itakuwa balaa zaidi. Asiwezi kujiangusha kwake. Yaumul qiyama atachukua thawabu zako.
Utakuwa muflis. Sasa chagua, bora udhalilike, umwambie mimi nimekukosea nisameh, akasirike, apanic, bana nisameh, mpaka akakusameh, au kaa kimya, alafu siku ya kiyama anakuja mbele yako, ya Rabbi, alinisengenya, alinitukana, alinizulia uongo, alinisingizia, alinipaka matope, akaharibu sum'a yangu. Thawabu zako zitachukuliwa, atapewa. Ipi nzuri kwako? Bora umbe msamaha. Al-Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fauzan alipoulizwa ikiwa yule niliyemkosea nikamsengenya ni mtu mtata mtata, mkorofi, nikimwambia ndo nimevunja udugu mpaka kiyama, ni uhasama na uadui, na njia bora ni kutomwambia. Akhafu dararain, yani nusu ya shari ni bora unyamaze, shari kamili ukimwambia ndo hujajenga bali umebomoa. Nifanyeje? Akasema ikiwa wahofia ukimwambia umeongeza moto petroli, usimwendee. Lakini kibarua sasa, kila siku muombee msamaha kwa Allah, muombee yeye uliyemkosea, muombee msamaha kwa Allah. Allahumma ighfir li fulan, Allah msamih fulan makosa yake, Allah mimi nimemdhulumu fulan, nashindwa kwenda kumwambia, nikimwambia nahisi uhasama kutoka mkubwa kwa makosa niliyomfanyia, msameh makosa yake na mimi nisameh makosa yangu. Siku ya kiyama atakuja kuna madhambi kasamehewa, ili hali yeye hajakumbuka kuziombea istighfar. Ya Rabbi, hizi vipi, mbona umenisamehe hivi hivi? Anaambiwa fulani alikukosea duniani akashindwa kukuvaa, akawa kazi yake anakuombea istighfar. Hamna beef tena, atafurahi, au sio? Umemwokoa na yeye, sio? Lakini kama mtu unaweza kumwendea, bora umwendee, malizana naye. Kwa hivyo wayakrahu lakum qila wa qala, Allah anachukia kwenu Waislamu maneno maneno. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu akija wakikaa, masahaba walikuwa wanakaa jobless, walikuwa hawakai. Nakuja na maneno ya ajabu leo. Kwani jobless nini? Mimi sikusudii jobless za miraa jamani, msinitafsiri vibaya. Masahaba walikuwa wana maskani, wanakaa njiani. Mtume akasema iyyakum waljulus fi turuqat, jiepusheni kukaa njiani. Wakasema ma lana bud innaha hiya majalisuna natahaddathu fiha, ya Rasulullah, hatuna sehemu nyingine, tumezoea kukutana hapa, tunapiga story, mambo yetu ya kheri ya dunia, hatuna sehemu nyingine. Mtume akusema hapana, hapana, vunja hiyo kijiwe chenu, hakuna kukutana, kila moja akitoka msikitini nyumbani kwake. Hajasema. Ikasema ikiwa mnaona uzito, mnaona hamna budi ya kukaa pale, fa'tu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Haki ya kwanza ya njia raddu salam, wapita njia wakiwasalimia msiwe bize, salamu alaikum jamaa, wa alaikum salam, itikeni salamu. Haki ya kwanza. Haki ya pili ghaddu albasar, macho, kwa sababu ni njiani, watapita wasichana, usiwaangalie. An-nadra al-ula laka wa thaniya alaik, jicho la kwanza ni haki yako. Na siku zote binadamu jicho la kwanza anaangalia, anarudi, yani ile ni by mistake, sio? Huwezi kutembea kama robot hivi, utagongwa, sio? Utakata shingo hivi, unaangalia barabara, umepiga jicho lako ukaona msichana pengine kavaa vibaya, mutabarrija, si lazima unarudi. Sasa ukirudisha tena, baba, ngoma nzito. Na hapo ndipo Ibilisi anakwambia rudisha tena, chuma hicho hujakiona chuma. Ndio kijana anaangalia tena pale, waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Kwa hiyo haki ya tatu ya njia ni kuzuia Kuinamisha. Haki ya kwanza kurejesha salamu. Haki ya pili kuinamisha macho, sawa. Haki ya tatu al-amru bil ma'ruf, muamrishe mema. Kapita mtu kavaa vibaya na nini, mwite, pigeni da'wa mkiwa pale, msiache maovu yanafanyika mbele yenu. Haki ya nne wanahyu anil munkar, mkataze maovu. Ya tano wakaful adha, muondoe adha za barabarani. Si mmeamua kukaa njiani, kibarua hicho, mtu kaangusha takataka, kazi yenu muondoe. Mtu kavunja chupa, tafuta fagio, ondoa, ili wapita njia wapate salama. Tumeelewana jamani? Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq anapokutana wenzake wamekutana, anachukua jiwe anatia mdomoni, mdomo umevimba. Vijana wengi wa Kenya midomo ikivimba ana khazin. Haya, khazina hiyo iko wapi? Mashavu mpaka imekuwa manene kama embe dodo. Abubakar mdomo umevimba kameza. Umar anasema vipi? Asema hadha alladhi awradani almawarid, namhofia huyu mimi, bora nitie jiwe mdomoni nisiongee. Masahaba walikuwa wanaogopa ndimi zao. Walidhalika Mtume alipoulizwa an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu gani kitawapeleka watu janna kwa wingi, kasemaje? Taqwa Allah wa husnul khuluq. Kitu kitakachowapeleka watu janna kwa wingi ni ucha Mungu na tabia njema, akhlaq. Akaulizwa wa an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi? Akasema alfamu walfarju, ulimi, mdomo na utupu. Kwa hiyo Mtume anasema wayakrahu lakum, Allah anachukia kwenu nyinyi kuwa na tabia ya qila wa qala. Waarabu wanasema man anqala laka anqala anka, atakayekuletea maneno atayachukua na ya kwako. Usimwone mzuri kwako, fulani fulani mzuri sana kwangu, chochote akisikia anakuja kuniambia, na ya kwako ayachukua baba, wewe hujui tu. Walidhalika katika Jamiu Tirmidhi Mtume anasema mwanadamu anapoamka asubuhi viungo vyake vyote 360 vinaisemesha ulimi, ittaqillaha fina ya lisanu fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. E ulimi, muogope Allah, usituangamize. Viungo vyote vya mwanadamu, pua, masikio, vidole, ngozi, kila kiungo, kila asubuhi inasemesha ulimi. Ulimi, muogope Allah, sisi tuko pamoja na wewe. Ukinyooka leo na sisi tutanyooka, ukipinda leo, ukibugi step na sisi tutabugi step. Kwa hiyo Mtume anasema mujiepushe na qila na qala. Jambo la kwanza katika mambo matatu ambayo anayachukia kwetu. Jambo la pili, wa kathrata sual. Allah anachukia kwenu maswali mengi. Ulama kathratu sual wakati wanaizungumzia, kila mmoja ameizungumzia kwa namna yake. Wako waliosema kathratu sual ni mtu kuombaomba sana, sababu sual, masala na sual wakati mwingine ni kuomba, kuombaomba sana, sema msiombeombe sana. Na wako waliosema kathrata sual ni kuuliza uliza sana. Yote mawili yaingia, usiwe omba omba sana. Lugha zetu za Tanzania wakati mwingine kufa na tai yako shingoni. Tumeelewana eh? Lianno la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu.
Usijaribu kumwomba mwana wa Adam shida yoyote, haja yoyote, na badala yake muombe yule ambaye milango yake hakuna kizuizi, hakuna mlinzi. Allah hughadhibika, hukasirika usipomuomba mwanadamu. Mwanadamu naye ukimwomba anakasirika. Angalieni, angalieni tofauti. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Allah anachukia ukiacha kumwomba na mwanadamu anachukia ukimwomba, sio? Kathrata sual ina maana kuombaomba, wamesema baadhi ya ulama, wengine wakasema ni kuuliza uliza sana. Kuna watu wanauliza maswali mengine hayana miguu wala kichwa. Nilikuwa nawaambia leo mashekhe, kuna mwanawachuoni mkubwa wa Kiislamu Dr. Aidh ibn Abdullah al-Qarni. Waislamu wa sasa hivi maswali yetu ya ajabu sana. Yaani sasa hivi tukifungua mlango wa maswali dakika 10 ulizeni maswali, uwezekano upo mwingine akauliza swali gumu sana ambayo haina miguu wala kichwa. Miaka 10 iliyopita kuna mtu kaniuliza swali ya ajabu sana. Yaani sijui unafikiria nini mpaka unauliza maswali kama hayo. Sheikh, ikitokea mwanamke kazaa nguruwe hukumu yake nini? Yaani unakaa unatunga maswali yako alafu unauliza mashekhe. Nikamjibu yupo aliyezaa nguruwe? Akasema hapana. Nikamwambia inshallah akishazaa nitafute, nitakutafutia fatwa. Dr. Aidh ibn Abdullah al-Qarni anaulizwa mbele ya watu, Sheikh Aidh, ndoa ya Iblis na mke wake imefungwa wapi? Hall gani? Hebu jamani, billah alaikum, hii inakusaidia nini? Iblis adui, bado wauliza ndoa yake. Kwani Iblis ameoa yule? Si mchafu tu na anazini tu, au ameoa yule? Hatuna sisi ushahidi wowote panapoonyesha Ibilisi labda kaoa au nini. Dr. Aidh al-Qarni akamtazama akasema, dhaka urus lam ud'a ilayhi. Sasa bahati mbaya sana harusi ile mimi sikualikwa, sikuwepo. Umeona maswali eh? Muislamu leo anakuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Sheikh, nauliza, fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Mti mninga, mkongo. Sasa hata ukishajua mti gani kusaidia nini Sheikh? Sasa Muislamu hapaswi kuuliza uliza. Mwingine akikutana na wewe, mashallah, hii saa umenunua wapi? Nimenunua sehemu fulani. Bei gani? Kiasi fulani. Mashallah, na kanzu umenunua wapi? Yeye ni maswali tu mpaka watu wanamchoka. Ya akhi, usipende usikere watu. Sahaba mmoja anamkera Mtume, ya Rasulullah, aina abi, aina abi, babangu yuko wapi? Babake shakufa. Mtume anageuka, anajifanya kama hakusikia. Ya Rasulullah, babangu yuko wapi? Anakuja mbele yake, babangu yuko wapi? Akamwambia, abi wa abuka fa finnar, baba yangu na baba yako wako motoni. Sasa asingeuliza Mtume angeongea maneno hayo? Babake kafa akiwa kafiri. Na ninajua watu wameshtuka kusikia babangu na babako, eh? Masala haya ni masala makubwa marefu. Hadithi zimekuja sahihi na maulama wakaikhtilafiana, babake kabisa Abdullah au nani? Wako waliosema ni babake Abdullah kwa sababu hakuwa Muislamu, na wako waliosema hapana, babake hakuwa Abdullah, alikuwa anakusudia Abu Talib, kwa sababu Waarabu ammi wakati mwingine pia wanamuita baba. Hizi ni ikhtilafu za maulama na zipo na za akwali zipo. Kwa hiyo tusipende kudadisi dadisi. Sisi wa Tanzania tunasema usipende kuchimba chimba. Hata kule Yemen, unajua Waarabu moja tabia zao, min ma'i Nani niko naye? Fulan bin min bin fulan bin min bin fulan. Anataka asikie ukoo wako, alafu ajue gibili wala jiili. We yani bonyenye, yani kabila kubwa au yani kabila ndogo ndogo.
Mtwana mamungwana.
Sasa mzee mmoja siku moja akaulizwa min ma'i, akasema fulan, akama bin min, akasema bin fulan, bin min, akasema bin fulan, bin min, akasema la tuhukaha, yatosha, usiendelee kukuna. Kwa hiyo msiendelee kukuna mambo, acheni kuchimba chimba. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ihdhar lisanaka ayuha alinsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. E mwanadamu, tahadhari ulimi wako usije kukugonga, kwani ulimi kama nyoka. Na hitimisha, mambo matatu Allah hayapendi sisi tukiyafanya. Jambo la kwanza, qila na qala, pamesemwa, yasemekana. Umesikia story hiyo na utakayoyasikia. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bima yaqul, yatosha mtu kuhadithia kila anachokisema, anachokisikia. Usihadithie kila anachokisikia. Mfano, Allah tustiri, katokea mwendawazimu hapa ajifanya kuja kunisalimia afu kanipiga kibao. Story Malindi nzima itakuwa jamaa kapigwa kibao, bonga la kibao. Muhadhara wote maghrib mpaka Isha hamtozungumza. Kweli si kweli? Sasa ipi nzuri, ipi ya faida? Utahadithia tukio la shekhe kudondoka mimbarini, au kapigwa kibao, au muumini mmoja kasimama kamtukana shekhe, au maneno mazuri yote aliongea, aya, hadithi. Nyinyi mnashika nini? Mnashika nini? Mnashika kibao tu, eh? Nakupeni mfano mmoja nahitimisha. Mnaona? Eh? Nani anaweza kuniambia unaona nini hapo? Eh? Eh? Nyeupe. Njoo Sheikh. Takbir. Takbir. Mashaallah alaik. Jazakallah khair. Huyu bwana macho yake haina matongotongo, mashaallah. Huyu bwana akasema yeye anaona rangi nyeupe. Lakini angalia wote mmesema doa. Hapa rangi ziko mbili. Rangi hii ya blue ni nukta ndogo sana, alafu rangi nyeupe asilimia 99.9. Kweli si kweli? Hapa rangi ziko ngapi? Hii doa na rangi nyeupe. Ipi kubwa? Nyeupe asilimia 99.9. Nyeusi kibao hicho ndo mnakiangalia nyewe. Sasa tujifunze tunapotazama vitu na tunapoona, tutazame chenye manufaa, positive, negative, positive. Tusiwe negative muda wote. Kwa hiyo Mtume anasema Allah anachukia kwenu qila na qala, na anachukia kwenu kathrata sual, kupenda kuuliza uliza maswali. Inaweza ikawa kuombaomba au inaweza kuwa maswali yasiyokuwa na manufaa kwako katika dini yako na maisha yako. Mwisho akasema wa idha'at almal, na Allah anachukia kwenu akikupeni mali kupoteza ile mali. Wakasema ulama, kutumia mali yako katika haram ni kupoteza mali yako. Sawa? Kutumia mali yako kwa israf ni kupoteza mali yako. Una mali nyingi sana, huzihifadhi vizuri, huzitunzi, umepoteza mali yako. Kwa hiyo ndugu zangu, muhadhara wetu wa leo ni mambo matatu ambayo Allah anayaridhia kwetu, nayo tumwabudie yeye, ukweli wa kumwabudia. Jambo la kwanza. La pili, tusimshirikishe na kitu chochote.
Jambo la tatu, tushikamane na kamba yake na wala tusifarakiane. Na mambo matatu ambayo Allah anayachukia kwetu ni tujiepushe na qila na qala, maneno maneno. Lakini jambo la pili, tujiepushe na uwingi wa kuuliza uliza au kuwaombaomba. Na jambo la tatu, tujiepushe kupoteza mali na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu hata mmoja amekamilika. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV,